Basi wapendwa, ninawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchana mwingine mzuri ambao Bwana ametujalia. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Basi tuombe ili tuweze kusikia neno la Mungu mchana huu wa leo. Baba wa mbinguni, pokea sifa, utukufu na heshima kwa mambo makuu ambayo unatenda maishani mwetu. Sasa Bwana, kipindi hiki cha kwenda kusikia neno lako, tunakusihi na kukuomba kwa unyenyekevu tufundishe na kutubariki na kutuelekeza katika msimu huu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukishukuru. Amen. Basi leo tunazingatia katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 4 fungu la kwanza hadi la 13. Mafungu marefu hatutasoma, lakini ndiyo mafungu tutakayozingatia siku ya leo. Luka sura ya 4 fungu la kwanza hadi la 12. Ni kipindi ambacho Yesu alikuwa akijaribiwa. Kwa hiyo ujumbe wetu wa leo ni kupiganiwa na Bwana katikati ya majaribu. Ni kupiganiwa na Bwana katikati ya majaribu. Ndugu zangu, tunapozingatia kuwa tuko msimu wa Kwaresma, siku 40 tukikumbuka kazi Yesu aliyofanya, na hasa baada ya kuongozwa na Roho Mtakatifu kule jangwani, siku 40 akifunga na kuomba, lakini zaidi anapokiendea kifo cha msalaba kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu na hatimaye ufufuo ambao ulileta kusimama kwa Ukristo hadi leo. Ndugu wapenzi, neno la Mungu linasema katika sura ya 4 fungu la kwanza ya kuwa Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Tunapoendelea kusoma tunaona vile Ibilisi alikuja kumjaribu, na Yesu alipitia majaribu matatu mazito, na kupitia majaribu haya aliweza kusimama na hatimaye kutoka mshindi. Ndugu zangu, kumbe tunaweza kupiganiwa na huyu Mungu tunaposimama naye. Yesu anasimama na kuweza kupiganiwa anapopambana na Ibilisi Shetani kule jangwani. Ni muhimu na kuona na kufahamu kuwa ni lazima kuongozwa na Roho. Sasa hili ni la kwanza, kuongozwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu siku zote. Akiongozwa na Roho Mtakatifu alielekea jangwani kwa maombi na kusimama. Ndugu zangu, inawezekana tukasimama ikiwa tutakuwa watu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu katika maisha yetu, tukiwa nyumbani, tukiwa kanisani, tukiwa mahali popote. Nafasi nzuri ya kumpa Roho Mtakatifu katika maisha yetu, akiwa katika uongozi wake, atatufanya tusimame na tusiweze kushindwa na tukapiganiwa hata ushindi ukawa sehemu yetu. Hilo lilimfanya Yesu akashinda, hata nasi tutashinda vile vile. Lakini pili, tunaona silaha muhimu sana aliyoitumia ni silaha ya maandiko. Ukiangalia fungu la 4, Biblia inasema Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Hapo ni kwa jaribio la kwanza alipoambiwa ya kwamba yageuze mawe yawe mkate. Anajibu na kusema imeandikwa kuwa mtu hataishi kwa mkate tu. Katika jaribu la pili fungu la 7 tunaona Yesu akijibu alipoambiwa kwamba aendelee kumsujudu Ibilisi, kamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yako. Anasimama akisema imeandikwa. Lakini tatu tena, jaribio la tatu fungu la 12 Yesu anajibu na kumwambia imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Ndugu zangu, alama yetu ya pili na ya muhimu ni kusimama kwa maandiko kama silaha muhimu katika ushindi wetu. Kusimama na maandiko kama silaha muhimu katika ufanisi wetu. Ndugu zangu, ni msingi na muhimu kufahamu kama Yesu alivyoshinda kwa kuyanakili maandiko kwamba imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Inawezekana na kwetu leo kwamba tukapata ushindi wetu kwa kuyanukuu maandiko kwamba kweli imeandikwa na kwamba tutaweza kushinda majaribu mbalimbali yanayotufika katika maisha yetu. Kama Yesu alivyoshinda, hata nasi tutashinda pia katika majaribu yanayotufika siku baada ya nyingine. Tatu, tunaona kwamba Yesu alisimama baada ya kumshinda Ibilisi katika jaribio la kwanza. Jaribio la pili lilikuja, alisimama vile vile hata pia kushinda. Aliposhinda jaribio la pili, ikaja tena jaribio la tatu, akashinda vile vile. Ndugu zangu, Naleta alama yetu ya tatu na ya muhimu kwamba ni vizuri kusimama imara hata kama jaribio la kwanza limeondoka, yawezekana la pili likaja. La pili likiondoka, yawezekana jaribio lingine likaja. Ndugu zangu, tumejaribiwa kwa mambo mengi, nyumbani, katika shughuli zetu, katika biashara. Wengine tumejaribiwa hata na majirani ambao tunaishi nao, wengine hata ni kazini mahali tumeajiriwa. Majaribu yanainuka, yakitoweka yanainuka mengine. Yesu alisimama imara hadi mwisho kuendelea kuyashinda hayo yote. Baadaye ukisoma katika Injili pia alikutana na mengi, hata anapopelekwa kwa Pilato, hatimaye kupelekwa kule msalabani. Aliweza kushinda hayo yote alipoinuka. Ndugu zangu, tusimame imara, tusiwe watu wa kuyumba na kuyumbishwa na majaribu yanapokuja upande wetu. Tusimame imara na mwisho tutoke tukiwa washindi. Ndugu zangu, leo tunajikumbusha ya kwamba kama Yesu alivyopiganiwa na huyu Mungu na akatoka mshindi, hata sisi tunaweza kupiganiwa. Lakini kupiganiwa kwetu tuzingatie mambo matatu muhimu ambayo Yesu aliyasimamia, nasi tukiyasimamia tutashinda. Kwanza, tujawe na Roho Mtakatifu ambaye atakuwa katika uongozi wetu ili tuweze kuwa washindi. Pili, tuyasimamie maandiko na tuyatumie kwa usahihi na ufanisi utakuwa sehemu yetu. Na tatu, tusimame imara licha ya majaribu kuinuka kila wakati, lakini tusimame imara hadi mwisho na ushindi utakuwa sehemu yetu. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakuomba kwa unyenyekevu kwamba kama Yesu alivyosimama na kutoka kuwa mshindi na kupiganiwa kweli kweli, tunaomba Bwana ukatupiganie ili tujawe na Roho Mtakatifu kwa uongozi wetu, tuyatumie maandiko kwa ufanisi wetu, lakini zaidi tena tuendelee kusimama imara kila wakati, na mwisho tukaendelee kupata ufanisi katika maisha haya ya Ukristo sasa na baadaye, kwa utukufu wa jina lako. Utubariki Mungu kwa ajili ya neno lako, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.